Online TV.
Mambo vipi?
Poa.
Bana, leo nakuona umedondoka maeneo haya ya Flamingo kwenye hafla kubwa sana hii ya taasisi mbalimbali. Kitu gani ambacho kimekuvutia sana Stella?
Tukio wanalolifanya. Tukio wanalolifanya, yes, kwa sababu hata walivyonifuata na wakaniambia tunaomba uwe mmoja katika wageni wetu maalum, wala sikusita wala sikufikiria mara mbili, kwa sababu waliniambia sisi tunafanya kitu ambacho na wewe pia unafanya.
Wanalofanya.
Wameshaniona kwa mitandao yangu ya kijamii kwamba mimi nazunguka sana kwa wahitaji. Kwa hiyo mimi sijasukumwa sana, niliona kwamba ni wito natakiwa kuja, yani ni wito wangu, yani mimi kuwepo hapa ni wito. Yes.
Na umekuwa mtu wa kujitoa sana tofauti na wasanii wengine. Unawaambia nini wasanii wenzako ambao wengi wanaonekana kwa burudani za aina tofauti, lakini kwenye masuala ya kujitoa kwa watu wa mahitaji ni mara chache sana, mpaka wengine wanaonekana wanajitoa kwa ajili ya kufanya mambo yao binafsi?
Tutoe sadaka, tusaidie wahitaji, tuguse watu. Watu wapo wengi na hawawezi kuisha. Hamna mganga, hamna mganga, watoke kwenye hizo fikra. Unajua kuna mtu anaweza akatoka hapa akasafiri akaenda labda Tanga huko, mganga akasema anataka labda 500,000, wakati wewe ungeweza kutumia 200,000 tu kusaidia watu na ukapata kile ambacho ulikuwa unakitaka. Kwa hiyo tufanye sadaka. Kwa hiyo mimi nawaita sana kwenye hili kwa sababu mimi naamini wanaona mafanikio kutoka kwangu.
Na mkononi kwako una tunzo hii. Hii ilikuwa tuzo ya nini? Waambie watu wapate kufahamu ilikuwa tuzo imetokana na kitu gani?
Hii tunzo nimeipata mwezi uliopita. Hii tunzo ni ya Best Video Model of the Year. Yaani mimi ndo Video Model of the Year kupitia nyimbo ya Salama na nyimbo ya Salama Diamond na Barnaba. Kwa hiyo ndio nyimbo ambayo imenipa tunzo na nimesukumwa kuibeba kutokana na walionialika, waliniomba sana, walinikumbusha niibebe ili watoto pia nao waje washiriki. Yes.
Na mara kwanza nilizungumza hicho kitu na watu wengi kwamba kwa nini wasifanye kuwaleta wasanii wapate burudani, lakini pia naona wamekifanya hichi na wewe umejitoa kwa moyo wa upendo sana. Unatazama vipi kujitoa tena kwa watoto wa mitaani kabisa ndani ndani huko ukaenda kuliendeleza hili gurudumu lako uliloanzisha kama wewe Stella?
Mimi nimeanzisha na siwezi kuacha kwa sababu si unaona nimevaa t-shirt imeandikwa tuwaguse wenzetu. Yes, hii ni kitu changu mimi ambacho nimekianzisha, nagusa watu wenye uhitaji tofauti tofauti. Nimeanza kwa kwanza, nilianza kuwagaia kugawa vyakula mitaani kwa watoto 200, nilizunguka mji mzima, lakini pia nikafanya event yangu ya pili tukaenda mahospitalini, lakini pia nishaenda kwa watoto yatima, nishaenda kwenye watoto walemavu, mimi ikiwa ndo mbeba maono. Kwa hiyo nimeshafanya vingi, nimeshaenda hadi mikoani. Kwa hiyo na sasa hivi plani kubwa inayokuja, nina rafiki yangu ambaye yuko Uganda anafanya hivi vitu, ambaye pia ndo aliniinspire mimi. Wiki iliyopita alikuwa hapa mjini. Kwa hiyo yeye ana kitu kinaitwa Trip to Uganda for Charity. Lakini alivyokuja hapa Tanzania tulivyoonana tukaonana kwamba wote mawazo yetu ni moja, so tutakuja na kitu kinaitwa Trip to Africa for Charity. Yes, ambako itakuwa based ni Uganda, lakini na Tanzania itakuwa ndo nchi ya pili kwa Africa, which is mimi ndo nitakuwa niko hapa kama kiongozi. Lengo letu tuwafikie wahitaji wengi, watoto wengi mikoani, wazee wako wengi, wahitaji ni wengi sana. Nishamjengea nyumba bibi ambaye yuko Bagamoyo, tulikuwa tunashuti jia. Asante. Kama Mungu tu aliniongoza nikapita nikakutana na bibi ambaye alikuwa na miaka zaidi ya 90, ana mtoto, anaishi nyumba ambayo juu haina bati. Kwa hiyo nikafanya ile, nikahamasisha watu, tukampandishia nyumba, tukamwekea bati, tukamwekea godoro, vitu kama hivyo. Kwa mimi nikifanya kusaidia watu nafurahi, napenda, na enjoy. Kwa hiyo nawahamasisha na wenzangu pia wafanye hivyo.
Sawa. Nashukuru sana nikiwa na Stella na unaonekana una moyo mzuri wenye upendo sana. Endelea hivyo hivyo, Mungu akubariki sana. Huyu ni Video Vixen Stella na mwenye upendo mkubwa sana na ameonekana toka hapo mwanzo amejitoa na amejitoa zaidi na zaidi, na Mungu aendelee kukubariki, uendelee kuwa hivyo hivyo. Karibu sana kwenye tamasha la leo. Asante sana.
Wako Jako, wako Jako, yeah, yeah, yeah. Wako Jako, whoa, wako Jako, yeah. Wako Jako, yeah, yeah. Wako Jako. Leo nina habari kutoka kwa Wako Jako, yeah. Ana kila spare za kusave chombo chako, yeah. Kama spare za magari za kila aina, na ukiwa mkoani anafanya deliver. Wako Jako, yani ukweli na uhakika, yeah.
popote anafika. Zinatokea Japani na Dubai, mzigo mpya umefika, fanya kuwai wako Jako Spare Part. Yeah, wako Jako Spare Part. Yeah. Wako Jako, wako Jako, wako Jako, wako Jako Spare Part. Wako Jako, wako Jako, wako Jako, wako Jako Spare Part. Wako Jako, wako Jako, wako Jako, wako Jako Spare Part. Wako Jako, wako Jako, wako Jako. Kwa matatizo ya gari lako, yeah, ndo mwisho wake. Ukienda kwa wako Jako, yeah, we mwenyewe utaona, yeah. Na wako Jako wanapimp magari, wanapendezesha kwenye yako safari. Jolipandishe gari lako thamani, litoke USA, UK, Japan. Yeah. Wako Jako, wako Jako.
Monte.